Endapo mpiga picha wangu ataweza kuwaonyesha ni kwamba hawa ni baadhi ya wale wanaohusika na kuandaa uga huu kabla ya siku ya kesho kufika. Kiukweli ni kwamba katika uga huu wa Nakuru, hapa ndipo baadhi ya wanafunzi kutoka kaunti 47 wataweza kuonyesha weledi wao katika mbio ya masafa marefu, na ni katika mstari huu ambao ni mweupe, ishara ya kuonyesha maisha mapya katika mwanafunzi endapo ataruka mstari huu. Hapa ndipo tutaweza kubaini mbivu na mbichi kwa wale ambao watakuwa wamefanya vizuri. Katika mashindano ya kesho ni kwamba kutakuwa na baadhi ya wanafunzi ambapo mmoja wao yuko karibu nami hapa. Hebu tupate kujua jina lake, amejiandaa vipi na matumaini yake ni yapi katika mashindano haya. Hebu tuambie unaitwa nani, unatoka wapi, unatoka shule gani?
Jina langu ni Samuel Otuta, natoka shule ya msingi ya Kwenet. Niko na tumaini sana kwa mahali ya hii kiwanja, nitakuwa mshindi kwenye hii kiwanja. Kama nitakuwa natumaini kushinda hii race, nitasaidia wazazi wangu, nitasaidiana pia wenye wajiwezi, nitasaidiana mpaka majirani.
Je, unahisi mwili wako uko tayari kwa mashindano ya kesho?
Yes, niko tayari kwa sababu nimejiamini, nimejitolea kwa hii race. Niko hapa kwa sababu nataka nifurahishe watu jinsi ya hii mbio, kwa sababu tayari Mungu amenionyesha nitaweza kuwa kwa winner siku ya kesho.
Asante sana Otuta. Kutoka kwa Otuta amesema vizuri kwamba yuko hapa kufurahisha kila mmoja atakayekuwa mahali hapa, na amedhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu amemwonyesha kwamba ataweza kushinda mashindano haya. Ninapovuka mstari huu kuashiria mwanzo mpya, langu jina ni Mitito Kevin kutoka katika kaunti ya Nakuru, katika shule ya wavulana ya Nakuru.